Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum, tukafika aya ya 28. Lakini kabla ya kuendelea na darsa yetu, jana nilizungumza maneno kidogo kutokana na mtu kajitokeza, kama mnakumbuka.
Naam.
Mimi mtu huyu nilikuwa simjui, lakini baadaye jana nikamtafuta nikamjua mtu huyu. Mtu huyu anaitwa
Salim Bahrayan.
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 Salim Bahrayan ni mtu wa Tanga hapa. Huyu mtu kusema kweli ana matatizo makubwa sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee hikdi na chuki katika moyo wake. Mtu huyu ni mtu wa hatari sana wa kuleta fitna katika jamii ya Uislamu, na bila shaka yote sina habari naye wa ndani. Ni mtu moyo wake tu imechafuka, ni mbovu au anatumiwa kuja kuleta kitu cha fitna katika Uislamu. Kusema kweli, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sana kutokana na fitna. Fitna ni kitu kibaya sana. Wakati ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam enzi yake ilikuja fitna kubwa sana, na kapambana na fitna Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kaiweza. Akaja baada yake mwanafunzi wake Sidna Abubakar radhiyallahu anhu akashika nyendo hizo hizo akaiweza fitna. Alipoondoka Sidna Abubakar radhiyallahu anhu, akaja Sidna Umar radhiyallahu anhu. Usiseme tena, huyu mtu ni mlezi wa umma, kaiweza fitna na akaweza kutawala dunia. Maana hakuna dola, hakuna serikali enzi yake inayojulikana duniani baada ya Sidna Umar radhiyallahu anhu, mlezi wa umma. Lakini hadithi yake refu sana, kapigwa jambia ndani ya sala. Ha? Ndani ya sala, ndani ya sala pigwa jambia. Hadithi yake refu sana. Badali yake wakamchagua Sidna Uthman ibn Affan. Sidna Uthman ibn Affan ni mtu mwenye huruma, mwenye siasa wa huruma, lakini hatuko katika maelezo ya tarehe, inataka nafasi na inataka maanake ueleze watu waifahamu hiyo tarehe. Lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nafasi, atupe na afya na umoja, atuondolee fitna ili tupate kuifahamu tarehe ya Uislamu. Alhasil, Sidna Uthman ibn Affan kashika mwanzoni mshiko ule ule, nyendo zile zile za masahaba wenzake Sidna Abu Bakr na Sidna Umar, lakini alipokuwa katika hali ya utu uzima ikaanza kuingia fitna. Siwezi kueleza mambo iliyokuja kutokea hapa, lakini alipokufa Waislamu wakamchagua, masahaba wakamchagua Sidna Ali bin Abi Talib, lakini ikatokea fitna kubwa sana. Sidna Ali bin Abi Talib akauawa naye vile vile. Fitna kubwa sana ilitokea hapa kati yake yeye na Muawiya bin Abi Sufyan. Natamani nisimame kwenye darsa yangu hii nitoe tarehe nifahamu kutokana na fitna iliyokuja kutokeza upya sasa hivi hapa na huyu kijana huyu. Muawiya bin Abi Sufyan ni sahaba pia, siwezi kueleza tarehe yake, lakini naeleza kwa ufupi tu hapa. Lakini iliendelea fitna kubwa sana, hawakunyanyuka tena Uislamu mpaka alipokuja Umar bin Abdul Aziz. Kikundi kikubwa ilitokea enzi ya masahaba, hawakuafikiana na utawala ya nani? Muawiya bin Abi Sufyan. Hawakubaliana na utawala wake kwa sababu ilipita udhalimu mkubwa na kuuawa watu na kudhulumiwa watu. Waislamu wengi sana ikatokea ikhtilafu, watu wabaya na Mayahudi wakapenya, wakapata fursa hii ya kuingiza fitna, wakawa Waislamu pana mfarakano mkubwa sana. Na unajua wakati huo wanaingia katika Uislamu vikundi mbalimbali, wako wengine waliokuwa na dini aina mbalimbali huko, wajinga hawafahamu Uislamu, lakini kutokana na maadili ya Uislamu wakaingia katika Uislamu kwa khiari yao, kwa sababu masahaba walipokuwa wanatoka nje kupeleka Uislamu, ile nyendo alipokuwa akenda, basi kabla kutamka mtu analainika na zile akhlaq walizokuwa nazo. Kwa hivyo, kwa ufupi, hapo kuna kikundi kikubwa sana hawakukubaliana na utawala wa Muawiya bin Abi Sufyan, na hakukubaliana kwa ujumla na utawala Bani Umayya, hawakukubaliana nao kwa sababu utawala hakuna aliyosema kwamba utawala Bani Umayya ilikuwa ya uadilifu, haikuwa na uadilifu. Watu wengine walioko ndani ya dola serikali ni watu ambao lakini wako wakati wengine hakutaka wao kudhibitiwa na dola, ikawa mchafuko mkubwa sana. Na hao ni watu madhubuti sana, watu wacha Mungu, wana elimu hali ya juu sana. Mambo haya ni mambo ya kisiasa.
Sasa dola bin Umayya wakapenya tena Mayahudi na wengine na nini, wakaona hawa watu hao waliokuwa hawakubaliana na walikuwa wanaadhibiwa, wanatiwa ndani, wanauawa. Wakaona haitoshi hiyo kuadhibiwa na kuuawa na kutiwa ndani haitoshi. Wakatokea wataalamu wakasema, hawa bwana hakuna dawa kubwa kwao isipokuwa qalam,
Naam.
kwa sababu qalam haifi, inakwenda mbali.
Naam.
Yaishu alkhattu fi alqirtasi dahran wa katibuhu ramimun fi turabi, ile maandishi inaishi katika karatasi miaka nyingi na wananukulu watu hao walioandika, basi washakufa wameshaoza katika ardhi, lakini ile bado inaendelea. Wakafikiria hayo, wakaifanyia kazi wale watu waliokuwa madhubuti katika dini na wameichukua amana, ndio wakawagusa kwa maandishi ya uongo. Inshallah tutaitoa tarehe hiyo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja afahamu na aelewe. Mimi makusudio yangu leo kueleza kitu kidogo tu. Basi kweli wakaifanya kazi hii na kalama imeathiri mpaka leo. Yale maandishi mtu akija akisoma katika vitabu ya watu wakubwa, na maulama wengi wameathirika na hili jambo, na halafu baya yenyewe hataki kuwatazama pahali pengine, hataki kuangalia pahali pengine, anarithi yale maandishi. Kwa hivyo huyu kijana huyu hivi sasa hayuko tena katika hali ya ujana, yuko katika hali ya uzee, ni kumuona katika sura yake, sio kijana tena. Pia na yeye kaathirika na maandishi hayo. Sasa sijui kama kuna watu nyuma yake wanamchechea na wanampa tonge ya kuishi, Allahu yaalam, sijui, lakini mie nahukumia dhahir ya maneno yake. Huyu mtu aliwahi kujitokeza wakati wa nyuma, ikawa anatoa makaseti na nini kuhusu habari ya maibadhi na hivi tukamwendea, tukamfuatilia Tanga, mimi na Sheikh Alfani na kiongozi wetu marehemu Salim Coast, kama unamfahamu jina maarufu ya Salim Coast, kaoa kwa ndugu yake huyu Salim Coast, kaoa kwa. Tukamwomba, tukamwambia wewe ndio yule bwana, hatuwezi kumpata ila tufuatane na wewe. Akawa tayari. Mimi nikatoa gari yangu hapa, tukenda mpaka huku Tanga ili tunamfuata kwa yale maneno aliyokuwa anazungumza na anaeneza. Lakini sasa ofisini kwake ana ofisi kubwa na mashallah anatazamwa vizuri sana huyu kijana. Kila tukienda ofisini bwana hatumpati, na tunauliza hatumpati, anatutoroka toroka hivi. Lakini tukamtuma marehemu Salim Coast ili ategetegea hivi, lakini maana yeye mwenyewe kwenda, tukatahayal na sisi Basi kwa bahati akaambia kuna watu na wageni hivi na hivi, ajua, akatahayara, akamzuia pale ofisini. Sisi tukaingia katika ofisi yake ghafla. Mimi nafsi yangu nikamwambia Sheikh Salim, maneno uliyozungumza ni maneno ya hatari na fitna, kwa hikma na ustaarabu na maneno mazuri, unafahamu, sio ya ukali ya kutukana au nini na kawaida. Maibadhi tumefunzwa, tumelelewa na maulama wetu, tusiwe na maneno machafu ya kuwatukana Waislamu wenzetu, wa kudhalilisha. Hakuna hayo kwetu sisi hayo. Na ikiwa huamini, angalia, ifatiliza hili swala hata katika vitabu au. Kwa hivyo mimi nikamwambia Sheikh Salim, tunakuomba urejee haya maneno yako uliyozungumza haya, ukaeneza makaseti kila mahala, haya ni ya uongo, na jaribu usome madhhabi ya Ibadhi ni amana, ilmu ni amana, utaulizwa siku ya Kiyama. Nikampa nasaha mzuri sana, akasema hili jambo haliwezekani, iliyopita imeshaipita, na ana msimamo pale pale.
Wa inadi. Wa inadi.
Wainadi. Nikamwambia basi ikiwa unajenga hoja kwa haya unaeleza, leo tunakualika huku huku msikitini kwenu, unafahamu, uzitoe hizi hoja na halafu tutazijibu sisi, unasemaje? Asema hii swala haiwezekani. Nikamwambia kwa nini haiwezekani? Na wewe una yakini na haya mambo uliyozungumza, una yakini nayo? Akasema hili bwana haliwezekani. Tukamtaka sana sisi, mimi na Sheikh Alfan, tukamtaka sana, akakataa. Basi kaambia mazalo nakataa. Sisi tukaomba kwenye msikiti wao tutoe mhadhara, tukatoa mhadhara, ikasajiliwa ile mhadhara. Basi kwa ufupi, ikawa kimya muda miaka yote hii kimya, kazuka hivi sasa karibuni. Mimi niliposikia, nilipomwona kwenye WhatsApp nikashtuka, nikasema huyu mtu
Sijamjua bwana.
sijamjua. Baadaye bwana nikamjua. Nilipomjua haikuchukua muda nikaletewa kwa kijana wetu mmoja anaitwa Hafidh Ali Sawaf. Kamjibu vizuri sana, kamjibu kwa adabu na heshima. Wallahi majibu yake laiti kama sijui tufanye njia gani, maanake naye ndani ya simu na anazungumza Kiswahili, hakuzungumza Kiarabu, kazungumza kwa Kiswahili. Sasa sijui njia gani ifanywe mpaka watu wasikie majibu yake.
Inawezekana Sheikh.
Yuko ndani ya simu.
Ifunguliwa hiyo, ielekezwa kwenye speaker, watu wanasikia.
Hili suala mnaliona suala la kawaida, lakini ni suala ya fitna hatari sana. Hili suala ni hatari kweli kweli. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, lakini
Ndipo data maisha.
Fika hapo na yasikia bila shaka yote maneno ya mashekhe wa kiibadhi wanazungumza nini juu ya Waislamu wao na kutaka umoja na wanataka kitu kimoja, na mnasikia maneno ambayo ya dhehebu nyingine. Kweli ni Ahli Sunna wal Jamaa, kila mtu anataka kujitia kwenye Ahli Sunna wal Jamaa. Ahli Sunna wal Jamaa na maulama ambayo walichota ilmu kwa Mtume na walikuwa na kwenda nyendo za masahaba, lakini sasa kila mtu alikuwa na mambo yake, unafahamu, anajitia anajificha humo kwenye Ahli Sunna wal Jamaa. Khalafa analete mfarakano kuwafarikisha watu kwa kutimia nini Ahli Sunna wal Jamaa. Ahli Sunna wal Jamaa. Na mimi ndiyo darsa yangu siku zote na kufahamisheni kama nafahamu. Ona, sisi Ahli Sunna wal Jamaa tunayowatambua ni Ahli Sunna wal Jamaa, wanajulikana Ahli Sunna wal Jamaa, lakini wanakuja watu wengine wanaingia humu wanawachafua Ahli Sunna wal Jamaa. Ahli Sunna wal Jamaa bwana ni madhhab iliyokuwa ni sahihi, ni Waislamu iliyokuwa lakini sasa wanachafuliwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatusomi, hatutaki kusoma, ndiyo tatizo lenyewe. Sasa hii Ahli Sunna wal Jamaa haikuwepo wakati wa Mtume jina hilo, wala maibadhi haikuwepo wakati wa Mtume jina hilo. Nani aliyoweka na nani aliwaita Ahli Sunna wal Jamaa? Ni nani na ilikuwaje hasa wakaita Ahli Sunna wal Jamaa? Ahli Sunna, ikiwa Ahli Sunna wal Jamaa makusudio kwamba ni tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na aljamaa tuwe kitu kimoja, hii kila mtu anaitaka hiyo, na sisi sote ni Ahli Sunna wal Jamaa. Ikiwa makusudio neno hili ya dhahiri yake ni hilo, basi sote ni Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini Ahli Sunna wal Jamaa ina undani ya majina hayo. Kwa hivyo sisi tujitahidini tusome, tujitahidini tuwe na umoja na kitu kimoja. Wallahi, mukisoma na mukifatiliza hili swala kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ahidi hii madhhabi ya Ibadhi ni madhhab sahih, ni madhhab ambaye anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wako bega kwa bega. Na haya mambo ya kisiasa haya tuachane naye sisi, yale iliyopita, yale fitna ni mambo ya siasa, ndiyo ikatufikisha mahala ilipotufikisha. Na huyu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tulikwenda na tushamzima miaka nyingi, sasa anajitokeza tena, anaona labda waliona labda maibadhi wa dhaifu. Maibadhi si madhaifu bwana, bado wana wapo, unafahamu, yapo ikawa wapo wachache, lakini uchache wao ni kubwa. Kwa hivyo naomba upande mmoja kwa maibadhi waungane, wawe kitu kimoja, wasilete mfarakano. Mambo kama haya waadui inajengwa kwa kila mahala. Mtu kijana huyu ambaye anajulikana si mtu wa sifa kwa na elimu, ni mtu ambaye anapenda ile kwa vurugu na kuwafarikisha watu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala mhidi awe pamoja na sisi, tuifikishe hii amana. Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nawaomba maibadhi wao kitu kimoja, wasilete mambo ya mfarakano wasilete mambo ya watu wa Ilala, watu wa Magomeni, watu wa Msasani, watu wa Unguja, watu wa Pemba, watu wa wapi na Na wao vile vile waondoe haya mambo ya mfarakano. Angali halipo, lakini nawapa nini? Aha, nawapa donge la nini? La ikiwa kuna maradhi fulani unapewa kinga. Inaitwa kinga. Hata katika Qur'ani ipo hii kinga hii. Na Bismillahir Rahmanir Rahim, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra Mwenyezi Mungu. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia nani? Anaambia Mtume, idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra Mwenyezi Mungu ukaifungua Maka ikawa chini yako, fasabbih bihamdi rabbika, msabbih Allah subhanahu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu, ukiona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, maana yake watu wengi wanaslimu. Anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Fasabbih bihamdi rabbika, msabbih Mola wako, wastaghfiru, na umtake maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume na maneno kama haya? Kwa sababu binadamu huenda ikiwa akiona zile kheri anajifaharisha vile. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, Mtume si mtu wa kujifaharisha, lakini mafundisho haya kwetu sisi tukiona neema tusije tukajifaharisha. Unafahamu? Bas na mimi nawapa indhar, tuwe kitu kimoja, tusilete ikhtilafu. Tuungane, tuwe kitu kimoja, bali si maibadhi tu peke yao, na hawa ahli sunna waliokuwa sahihi. Maanake kuna watu wengine wameingia katika ahli sunna, wanajificha humu katika ahli sunna, lakini hawezi kujificha kwa maibadhi, si rahisi. Ibadhi wako makini, wakimwona mtu kama huyu akiingia katika madhhabi ya ibadhi, hali ya kuwa wako macho hapa hapa utamdona. Lakini ahli sunna ni uwanja mkubwa sana, na jina la ahli sunna uwanja wake mkubwa sana. Kwa hivyo kuna vichochoro vingi hapa wanaweza wakaingia katika ni ahli sunna wal jamaa. Kumbe mtu kama huyu yeye atajiita ahli sunna wal jamaa, kweli maneno yake ni ahli sunna wal jamaa, inamtoa katika ahli sunna wal jamaa. Kwa hivyo lazima tuwe makini, na hii ni amana kwetu. Haya ni amana kwetu, kila mmoja awe makini, awe makini, amjue ahli sunna wal jamaa nani, muibadhi nani, wafahamiane watu, wasifanye mchezo. Hili swala tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama, na tujiandalie majibu mapema kabisa. Hata huku msikitini ukienda wewe kwa ahli sunna wal jamaa, ukimwona tu anatoa maneno kama haya, basi ujue huyu kajitia tu kwenye ahli sunna wal jamaa, lakini si ahli sunna wal jamaa. Huyu ni adui kwa Uislamu. Adui kwa Uislamu wote, wao macho. Na halafu jamani, tusome tusome tusome, muhimu sana. Mwenyezi Mungu atuambia nini? Sura ya kwanza ilianza kuteremka nini? Iqra. Maana iqra nini? Sisi tunadharau kusoma, tunadharau kuingia darasani, tunadharau kuingia kwenye muhadhara. Hili jambo jamani, jitahidini sana, tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Na leo tumegundua mambo kama haya iwe kisomo kwetu, na sisi huyu tusitake mambo ya kurudishana maneno ya kutukanana na nini na nini, lakini huyu mtu kama huyu madhhabi yake pahala alipo huyu na akida aliyokuwa nayo, tukija sisi tukitaka kuikashifu ni hatari sana, lakini hatutaki kabisa. Tunataka sisi tumuheshimu na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atoke huko kwenye akida hiyo na atoke kwenye matamshi haya. Unafahamu, aje mahala pa usalama, aje mahala pa amani, aje mahala Alipoagiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hiyo kwa ufupi inshallah mimi naeleza hayo, na ikiwa katika maneno haya kuna makosa naomba inshallah msamaha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.